Sasa kuna taarifa nyingine ya tukio la kuuawa kwa watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2021 muda wa saa 6 mchana katika mtaa wa Manyara, kata ya Sombetini, katika halmashauri ya jiji la Arusha, watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi ambao wamefahamika kwa majina ya Yasini Abdalla El Maruf Majengo, umri wake ni kati ya miaka 23 na au 26, na mwingine aliyetambulika kwa jina moja la Mudi, walifariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi sehemu mbalimbali za miili yao katika majibizano ya risasi na askari polisi. Tukio limetokea baada ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha kupata taarifa fiche kutoka kwa wasamaria wema kuhusiana na uwepo wa watu wawili wanaosadikiwa kumiliki silaha ambao wanaitumia katika matukio mbalimbali ya uporaji na unyang'anyi. Na watu hao walikuwa wakitafutwa na jeshi la polisi kwa matukio mbalimbali ambayo walikuwa wakidaiwa kuyatenda jijini hapa Arusha, lakini na maeneo mengine ya mikoa hii ya kanda ya kaskazini. Baada ya kupokea taarifa hiyo, askari walifika eneo la tukio na kulizunguka eneo hilo kwa lengo la kuwakamata watu hao. Baada ya watuhumiwa hao kuhisi kuwa polisi wamezunguka nyumba hiyo, walitoka ndani ya nyumba na kuanza kufyatua risasi kuwalenga askari polisi, na ndipo askari walijibu mapigo kwa kuwajeruhi watuhumiwa hao ambao walifariki dunia wakati wakipatiwa matibabu hospitali ya rufaa Mount Meru. Katika eneo la tukio imepatikana silaha aina ya pistol compact yenye namba za usajili B 086854 ikiwa na risasi 5 ndani ya magazine mbili za pistol na maganda mawili ya risasi aina ya pistol. Aidha, watuhumiwa hao katika ufuatiliaji uliofanyika haraka haraka mara baada ya tukio, ilibainika silaha hiyo waliiba mkoani Manyara siku ya tarehe 23 Disemba 2020 mtaa wa Kazamoyo, kata ya Endi ya Mtu, wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara. Na silaha hii iliibiwa kutoka kwa mtu aliyefahamika kwa jina la Heilei Shirima mwenye umri wa miaka 38, mfanyabiashara na mkazi wa Kazamoyo, ambapo siku ya tukio aliporwa vitu mbalimbali ikiwemo silaha hiyo na magazini mbili zenye risasi 22 na pikipiki. Yani katika uporaji huo pikipiki aina ya TVS ilitumika. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa uchunguzi zaidi wa daktari. Na silaha ambayo tunaisema ni hii. Silaha hii ilikuwa nzima, lakini wakati askari wakipambana na majambazi hawa walifanikiwa kupiga risasi na iliweza kupiga eneo hili na kumjeruhi yule jambazi Majengo kwenye mkono. Kwa silaha hii ilikuwa nzima, lakini askari kwa uweledi mkubwa wa kutaka kumdisarm huyu jambazi waliweza kupiga kwa lengo la kuitoa kwenye mkono, lakini risasi ilipiga hapa. Na magazine mbili ambazo nilikuwa nazisema ni hizi, maganda mawili ya risasi ni haya na risasi 5 ambazo hazijatumika. Tumesema kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Manyara, Bunduki hii, pisto hii iliibiwa siku ya tarehe 23 Disemba 2020 ikiwa na risasi 22. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka hapa utaona kwamba kuna risasi nyingine zilitumika na inasemekana walikuwa wakifanya fujo maeneo hayo ya mitaa ya Matejo, na walimjeruhi kijana mmoja dereva bodaboda ambaye mpaka sasa hivi anapata matibabu hospitali ya Mount Meru. Nimalizie tu kwa kutoa wito kwa wananchi, na hili nimekuwa nikilisisitiza kila tunapotoa taarifa kwa umma, waendelee kuunga mkono jeshi la polisi kwa kutupa taarifa sahihi zinazohusiana na uhalifu na wahalifu, na sisi tuko tayari wakati wote kuhakikisha kwamba taarifa wanazotupatia zinafanyiwa kazi kwa uweledi, kwa uaminifu na mrejesho kurudi kwa wananchi kama ambavyo tunatoa taarifa hii. Na pia niendelee kuwaasa vijana, hasa wale ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, Arusha jiji pamoja na wilaya zake, tumejipanga vizuri katika kuhakikishia wananchi usalama, na hatutakuwa na huruma na watu wote ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu, hasa uhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha. Tutawashughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria, na watafute shughuli nyingine ya kufanya, kwa kuwa uhalifu haulipi. Wataishia kwenye aidha kwenda gerezani au kupata madhara makubwa kama ambavyo hili limetokea. Asanteni.